Aviator. Rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, tupo kwenye ofisi ya bodi ya filamu na hapa tumepata nafasi ya kukutana na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Gervas, lakini pia tupo na mwigizaji wa filamu kutoka hapa nyumbani Tanzania, Aggy Baby. Nianze hapa, heshima yako kiongozi.
Aze safi kabisa, mambo poa kabisa.
Poa kabisa. Zidi kupendeza ndugu yangu.
Ah, shukrani, tunasema alhamdulillah.
Okay. Sawa. Tumemwona Aggy amefika hapa kwenye ofisi ya bodi ya filamu, tukaanza kujiuliza ameitiwa nini? Kuna lipi amefanya? Tumezoea wakikosea ndo anaitwa hapa. Kipi ambacho kimepelekea Aggy Baby kuitwa hapa?
Bodi ya filamu ni ya kila mwanatasnia wa filamu nchini pamoja na michezo ya kuigiza. Kwa hivyo tunavyoita hatuiti kwamba umekosea tu, tunakuita hata ukiwa umepatia. Na Agnes Suleiman Kahamba tumemuita hapa kwa ajili ya kumpongeza. Tunampongeza kwa sababu ya ametuletea heshima, ameletea heshima nchi, ameletea heshima tasnia, amewaletea heshima wa Tanzania kwa kuja hapa na tuzo ambayo hii tuzo ya heshima ambayo amepewa kwa kazi nzuri anayofanya kupitia filamu. Kwa hiyo tukasema hili jambo haliwezi kupita bure bure hivi. Lazima tuje hapa tuzungumze naye, tumpongeze na pia kuwatambua juhudi kubwa ambazo wanazifanya katika kuhakikisha kwamba tasnia yetu ya filamu nchini Tanzania si tu inabaki Tanzania bali inavuka mipaka na kwenda nje ya nchi yetu Tanzania na kutuletea sifa kubwa zaidi, lakini pia kufungua milango mikubwa zaidi ya masoko ya filamu na kazi za kitasnia za Kitanzania.
Kuna picha imewekwa sasa hivi kuwa ukiitwa bodi ya filamu kutakuwa kuna kosa limefanyika na vitu kama hivyo. Kwa hawa baadhi ya waigizaji ambao maybe wanafikiria hivyo, lakini pia hawa ambao hawajajisajili kwenye bodi ya filamu, lipi la kuambia?
Na naambia tunapoita bodi ya filamu tunakuita kukuelekeza, kukuweka kwenye njia kwamba ni lazima ukae katika misingi ambayo nchi yetu, serikali yetu ambayo imetengeneza vyombo vyake vya kusimamia hizi kazi ambazo tunazifanya, hususan masuala ya filamu na michezo ya kuigiza. Na taasisi hiyo kwa hapa nchini ni sisi bodi ya filamu. Kwa hiyo tunawaita wanatasnia wetu kujua kwamba kile wanachofanya ni vizuri kiwe rasmi. Kikiwa rasmi watapata faida nyingi zaidi za kutambuliwa na serikali, kuweza kupata fursa za kimafunzo na kadhalika, ambazo zitazidi kuwapa nguvu kubwa ya kufanya biashara yao au kufanya kazi yao ya sanaa na ikawaletea kipato. Kwa sababu filamu tu si dhana ndogo nyepesi, ni kazi ambayo inaweza kuleta utajiri mkubwa, uchumi mkubwa kwa mwanatasnia anayefanya kazi hii. Lakini tukumbuke tunatengeneza filamu, lakini filamu pia inaendana na maadili na utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunapofanya filamu hii pia ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa tuliwekee maanani kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ambazo zinabeba taswira imara ya nchi yetu Tanzania na kufanya maadili yetu tunayabadilisha, badala ya kuwa tu maadili ya kawaida, lakini inakuwa maadili ambayo yanakuwa biashara na ambayo inatuletea sifa kubwa zaidi, kama ambavyo hapa tumemuita Agnes kumpongeza kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuhakikisha kwamba tasnia yetu inazidi kusonga mbele.
Bodi ya filamu inawasaidia vipi wasanii kama Aggy Baby ambao wanapata nafasi ya kuitambulisha vizuri nchi yao, mfano kama hivyo wapata tuzo za heshima nchi mbali na Tanzania, mnawasaidia vipi hapo?
Moja, kwanza hii kumuita, kumtambua, hii ni heshima kubwa ambayo tumempa Agnes kwamba serikali imemtambua kwa juhudi anazofanya. Na juhudi hizi anazofanya tumeziona pia Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya kupitia Royal Tour, kupitia Amazing Tanzania, kuhakikisha kwamba fursa za tasnia ya filamu zinakuwa kubwa zaidi na zinagusa maeneo mengine ya uchumi kama utalii, maadili, utamaduni na kadhalika, na kufanya hii sekta kuwa ni sekta ambayo inaleta uchumi mkubwa. Na mimi binafsi nimempongeza Agnes kwa kumwambia kwamba jambo analofanya anaendeleza zile juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amekwisha zifanya kuhakikisha kwamba na yeye anafanya kuhakikisha kwamba tasnia yetu inazidi kufungua milango mikubwa ya ajira hapa nchini. Kwa hiyo hilo moja ni jambo kubwa ambao bodi ya filamu inafanya kwa wanatasnia wake, kuwatambua kwa juhudi wanazofanya. Lakini pili, tuna fursa mbalimbali za mafunzo zinazofanyika nchini na nje ya nchi. Kwa mfano tulikuwa na mafunzo Korea, ambao watu kama Agnes pia ni watu ambao tunaweza kuona ni namna gani tuwape kipaumbele kwenda kupata hayo mafunzo, kwa sababu naamini kupitia wao wakirudi Tanzania wanaweza kuambukiza maarifa haya watu wengi zaidi na hivyo kufanya tasnia yetu ifike mbali. Lakini si swala tu la mafunzo, lakini pia tunapata mialiko mbalimbali ambayo inaweza kuleta mijadala ya kimasoko ambayo inaweza kufungua fursa kubwa ya tasnia yetu ya filamu kuwa biashara kubwa Afrika lakini na nje ya Afrika. Kwa hiyo tukipata watu wengi kama Agnes ambao wanafanya kazi hizi kwa namna kubwa, Inakuwa ni nafasi kubwa ya kuwaweka kipaumbele, kufanya kazi na balozi mbalimbali, kufanya kazi na mashirika mengine ya kimataifa, kufanya kazi na mabenki makubwa, kuhakikisha kwamba wanaweza kupitia yeye wanaweza kuwekeza pesa na hizo pesa ikaja kuathiri kwa tija wanatasnia wengi wa filamu hapa nchini. Kwa hiyo hilo ni moja, unapokuwa kwenye bodi ya filamu, hizo ni fursa ambazo mwanatasnia anaweza kuzipata ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi yake inaweza kufika mbali zaidi. Na niseme tunapotengeneza wanatasnia wetu na kuwatambua kupitia serikali, tunawapa sasa nguvu ama meno ya kuweza kupokea miradi mbalimbali, pesa mbalimbali, na wenyewe wakazibadilisha kwenda kwenye kazi zetu, na hizi kazi zetu zikabadilisha tena zile pesa zikawa zikazaa pesa zaidi na zikagusa maeneo mengi ya kiuchumi hapa nchini Tanzania. Mimi ningependa kuona tunapata kina Agnes wengi ambao kupitia wao tutapata makampuni mengi, tutapata mashirika mbalimbali ya kimataifa ya kidunia yanaweza kuwekeza kwao ili kuleta athari kwa jamii pana ya Kitanzania, athari kwa kubadilisha mtazamo wa kijamii katika maeneo mbalimbali. Tunajua Agnes pia ana taasisi yake ambayo tunamwona tasnia, lakini ana taasisi ambayo pia inasaidia jamii. Kwa hiyo tukipata wawekezaji wengi wanawekeza kwake, tunaamini watu wengi watapata faida, si tu wale wanatasnia wenzake, bali jamii pana zaidi, watoto ambao kama taasisi yake pia inashughulika na watoto, watoto wanaweza wakapata faida zaidi kupitia kwake, lakini pia wanatasnia wanaweza kupata uchumi mkubwa kupitia kufanya kazi na yeye, ambazo kazi zitatoa malipo, na hiyo malipo yatarudi pia kwa serikali kupitia kodi, na serikali itabeba hiyo kodi. Kwa mfano bodi ya filamu itachukua na kuboresha zaidi miundo mbinu ya kufanyia kazi ya filamu hapa nchini Tanzania.
Agi, serikali imekutambua, lakini pia bodi ya filamu nchini kama ambavyo kiongozi hapa amezungumza, wanatambua mchango wako kama mwigizaji. Hili umelipokeaje? Lakini pia kwa haya ambayo kiongozi ameyazungumza, umeyapokeaje? Lakini pia una lipi la kuambia waigizaji wenzako?
Kwa kweli kwanza kabisa niweze kuishukuru serikali yetu kwanza kwa kuona mchango wetu sisi wasanii, kwa sababu huu mwaka wa mama umetupa kipaumbele kikubwa sana sisi kutupeleka mbele, kutupa mafunzo na kuweza kuitambulisha kwamba sisi wasanii sasa hivi tumepata kipaumbele kikubwa sana. Lakini vile vile napenda kuishukuru bodi ya filamu, kiongozi wetu, tunakushukuru sana kwa kuwa unatuonyesha upendo mkubwa sana. Leo hii tunajivunia tunapata tuzo hizi za kimataifa. Tunapokuja kwenye bodi yetu ya filamu kwa kiongozi wetu, wanatupokea vizuri, wanatupa kipaumbele, wanatupa heshima yetu ambayo sisi wasanii wote wenye tasnia tunapenda kupewa kwa viongozi wetu. Kwa hiyo napenda kuishukuru sana bodi ya filamu kwa kuona mchango wetu, kwa kutupush, kwa kutupa muhemko wa kufanya kazi vizuri zaidi ya tunafanya sasa hivi. Na vile vile wanatupa mbinu tofauti tofauti za sisi wanatasnia kuweza kutengeneza content mpya ambazo zinaboresha pia masoko ya nchi yetu. Lakini vile vile kwa wale wasanii chipukizi wasiache kuja kujiandikisha katika bodi ya filamu. Ina faida nyingi sana kwetu wasanii. Wanapokuwa wanakaa mbali lakini wanafanya kazi zao hazionekani kwa sababu tu hawashirikiani na serikali yetu. Wasiogope kwamba serikali yetu ina tozo nyingi, inafuatilia sana au ina nini. Hapana. Bodi yetu ya filamu iko vizuri, inashirikiana na wasanii wa rika lolote, wa kipato chochote. Basi mimi sina mengi ya kuongea, ila napenda kuwashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa, na pia nashukuru sana kwa wito wa kufika bodi ya filamu. Nimeweza kupata faida nyingi sana ambazo hata nyingine sikuwa nazifahamu, lakini nilipata mambo makubwa sana. Na pia nilichofurahi ni kwamba nimekaribishwa, kuna fursa nyingi kwamba nimekaribishwa kwamba zitafunguliwa pia kwa ajili yangu. Kwa napenda kuwashukuru sana, nasema asante sana.
Sawa, lolote la kumalizia kwa Watanzania, waigizaji, wito kwa wanajamii?
Mimi naendelea kuwaambia tu wanatasnia, hususan content creators wanaofanya kazi mtandaoni, wahakikishe wanakuja kujisajili bodi ya filamu ili yale mambo ambayo mara nyingi yamekuwa yakitokea kwa kukosa weledi wa kutengeneza kazi zao na kufanya kazi ambazo zisio na maadili yasiweze kutokea. Waje hapa tuelekezane, tupeane mbinu kubwa za kutengeneza content zao katika namna bora na kufanya content zao licha ya kubeba maudhui bora ya Kitanzania, lakini pia zibebe fani bora ya kuweza kuyauza. Kwa hivyo sio kwamba unapotengeneza content mtandaoni lazima ufanye mambo ambayo yanaweza kuleta shida kwenye jamii. Unaweza kutengeneza mambo mazuri na hayo mambo yakawa ni sehemu ya kuingiza kipato. Kwa hiyo nawasisitiza tena waje Bodi ya Filamu, wajirasimishe ili wapate vitambulisho vinavyowatambua, na hii ina faida nyingi kwao, faida ni lukuki kuliko ambavyo wanafanya kazi bila kujisajili.
Sana.
Asante.